Mheshimiwa Waziri, meza kuu, ndugu zangu wanahabari, mimi sina mengi, lakini niishie pale alipotoa ushauri rafiki yangu Hersi. Mechi ya jana imeshaisha. Sasa hivi focus yetu kama Watanzania na kama kamati ya hamasa ni kwenye mechi za CHAN, tukianza na mechi ya kirafiki ya tarehe 12. Yes, tunajua wakati fulani tunaweka ushabiki wa klabu zetu, lakini tuache kwa sasa, kwa sababu sio tu kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, lakini kuna faida kubwa sasa hivi mpira wetu umekuwa. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kusupport timu ya taifa kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano leo nilikuwa naangalia hapa, sisi ni miongoni sasa mwa ligi unaweza ukasema 6-7 hivi bora za barani Afrika kwa statistics. Kufuzu peke yake kwenda CHAN inaonyesha ligi yetu ya nyumbani iko strong. Kufuzu kwa timu zetu za Namungo na Simba inaonyesha ligi yetu iko strong. East Africa nzima kwa mfano ni ukiacha sijui kama kuna timu ya Confederation imevuka kutoka Uganda au Kenya au Rwanda au Burundi zaidi ya Rwanda. Sasa ukiangalia Champions League iko Simba peke yake. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kukua kwa mpira wetu. Kwa hiyo tuwapongeze sana wenzetu wa TFF, huwa muiandiki sana na sijui kwa nini, labda kwa sababu nao TFF nao hawairudii rudii sana kuwakumbusha. Haijawahi kutokea toka uhuru kwa nchi yetu kufuzu AFCON, mwaka unaofuata CHAN, under 17, under 20, nenda kwenye mashindano ya kina mama haya, angalia vikombe walivyochukua vya CECAFA. Hamuisemi sana. Hawa wakikosea tunaisema kweli kama vile umefanya jambo gani, lakini hivyo vitu vyao positive tunaviacha tu, vinaonekana kama vile yani kufuzu kwa CHAN timu ya taifa yani haionekani kama juhudi za TFF. Kufuzu kwa AFCON hazionekani juhudi za TFF. Kufuzu kwa Serengeti Breweries za Ngorongoro sio juhudi zao. Lakini ikikosewa jambo dogo tu ni madhaifu yao. Sasa tuseme na vitu positive kuongezea ari ya kufanya kazi. Na niwahakikishie sisi tutawasupport, tutaweka usimba wetu pembeni, wale wa Yanga wataweka uyanga wao pembeni, tukaisupport national team. Mungu akijalia tutakwenda na hizi kauli mbiu kama alivyoshauri Hersi katika kila mechi kubwa. Nimegundua zinasaidia sana kuwatengenezea watu hamasa. Hauwezi kuwa na Wida. Wida ni kitu maalum sana ambacho tutatafuta namna ambavyo tutaifanya hii mechi ipate hype. Na wajumbe wenzangu wa kamati ya hamasa mnaonisikiliza hivi sasa, tuhamishe uyanga na usimba kwenye group letu lile, katibu mpaka ameleft. Kuna wakati tunajisahau mule, kuna watu, kuna Kigosi sijui kina nani wana uyanga, huyo Hersi mwenyewe, kina Steve Nyerere, wale wote sasa nitawatoa kwenye group kama mteleza uyanga na usimba. Nchi nzima sasa hivi tuelekee mechi ya tarehe 12. Good luck. Tarehe 12 ni public holiday. Wenzetu wanasherehekea sherehe ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tukawapa furaha kwa kupata ushindi. Naamini TFF wataweka viingilio rafiki. Na hapa nilikuwa namnongoneza katibu, je, idadi ya watazamaji ni 50%? Kama akaambia hapana. Kwa hiyo ni huru, wataweka viingilio rafiki, tutaipush waziri nikuhakikishie kwenye social media, tutaipush kwenye maradio, tutafanya media tour, tutakwenda kufanya kwenye na watu wa TV, tutahakikisha kwamba uwanja unajaa ili tuweze kuona raha ya sikukuu, lakini na kupandisha namba ya nchi kwenye FIFA ranking. Sababu hii mechi tukishinda, advantage yake ni kupanda kwa nchi kwenye FIFA ranking ambayo inatuongezea namba kubwa huko mbele ya safari. Mwisho nawashukuru sana wanahabari, nyinyi mmekuwa kama alivyosema dadangu Anita, ndio wenye mpira wenu hivi sasa. Mkiamua hii mechi ya kesho kutwa tarehe 12 isipate mileage, isipate coverage, isiwe na hype, nyie mnaamua. Nyie ndio wenye mmeshika mpini, sisi tumeshika makali. Sasa niwaombe na niwashukuru kwa kazi mnayoifanya, lakini naombeni sana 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 mtusaidie Na mtusaidii Haji wala Hersi wala Kidau wala waziri, mnalisaidia taifa lenu, mnaisaidia nchi yenu na mnausaidia mpira wenu. Mungu awabariki sana. Inshallah tutakutana. Mimi kesho naenda kuna jambo lingine Zanzibar, lakini hili dogo tutazungumza baadaye.
Asante sana. Jamani, asanteni sana.
Kama kuna maswali kwa Mheshimiwa Waziri, kwa katibu, lakini nadhani hakuna maswali.
Hakuna maswali. Tunaomba kama kutakuwa na maswali yoyote.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.